Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUBYNAH binti Salum. RUBYNAH binti Salum. Kiukweli watu wengi wanaonekana kumpenda sana huyu mwanamke RUBYNAH, ex wa Haji Manara huyu. Watu wengi kweli kweli wanaonekana kumpenda sana huyu RUBYNAH. Nimejaribu kupitapita huku kwenye peji yake nikapata kujua kuwa watu wengi sana wanampenda kuliko hata jinsi ambavyo wanampenda Rushaynah. Watu wanapenda ukimya wa haka kadada kwamba hakana mambo mengi. Ni tofauti na Rushaynah, yeye anaonekana na mambo mengi, kujibizana jibizana na Haji Manara na vitu kama hivyo, lakini haka kidada, haka kimdada chenyewe kipo kimya, kinaendelea na mambo yake. Naona bwana. Sasa hapa kama hapa wanasema kwamba acha kujizalilisha dadake, hayo mapaja unamuonesha nani kwenye mitandao? Jistiri bwana dada. Anasema kwamba mitandao inawapeleka vibaya hiyo. Naona bwana. So hapa watu wanamwambia bwana jistiri bwana, mapaja hawa sio anayaacha wazi, kwa sababu kwamba sana kabisa waliombea waachwe tu waende hovyo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mtoto Jojo Mama G. Huyu akaja akasema wewe ndo jeuri kama hakuna kitu kinaendelea, maana huna hata muda wa kujibishana. Huyu akaja akasema kama ugomvi ulikuwa ni simu, ina maana ulivyokuwa ukimsifia RUBYNAH mpishi mkarimu kwa familia na friends na mengi mazuri, ina maana kaka alikuwa anasemaga uongo, maana huo muda wa yeye kumfuatilia na simu yake anayo hata kwamba maana huo muda wa yeye kumfuatilia na simu yake anayo hata wapi, sijui maana gani. Anasema kwamba aseme tu kaka mkubwa alikuwa na mishuari mingi na mitego yake, pengine wifi ameinasa, ndiyo maana akaona bora ajiondokee. Na kaza kwa sababu huyu dada bwana mimi nampendaga tu ingawa hata simjui. Yakaja akasema mwamba kabisa nakupenda. Yakaja akasema pia kwamba beautiful habibi RUBYNAH. Yakaja akasema pia kwamba bongo bahati mbaya, twiga wa taifa wewe. Yakaja akasema isee wewe ni mzuri haswa, kwa sababu kwamba dada unajitutumua, kwamba dada anajitutumua naye huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna siku watasema kwamba kuna siku watasema kwamba kuna siku watasema sada hivi bado hawajasema. Sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba looking good, sasa tafuta mzungu, your body and the hate don't belong in Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ndio wife material sasa. Akaja akasema huyu ndio twiga sasa, wengine wote ni nyumbo. Kwa sababu kwamba bossy bossy baby love you. Yakaja akasema kwamba I just love this lady, yuko kivyake vyake kabisa, wengine wanapiga show huko kufaidisha waja. Anasema grow girl. Yakaja akasema hii ndo peace sasa, sio yule anaye postiwa kila siku kama tangazo. Yakaja akasema sema Manara bwana anapenda kweli mangongoti. Yakaja akasema jamani twiga ndo huyu sasa. Mwingine pia akaja akasema huyu sasa ndo twiga, sio yule nyamtumbo, kwamba bwana RUBYNAH ndo twiga halali, twiga OG. By the way, Haji Manara pia alikuwa anamuita RUBYNAH twiga. Kwa hiyo hapa anasema huyu sasa ndio twiga, sio yule nyamtumbo. Yakaja akasema mbona nyamtumbo jamani. Yakaja akasema kafata pesa tu yule, hana mapenzi ya kweli. Yakaja akasema kwamba twiga mzee ni Zailisa. Yakaja akasema kwamba ila watu wanafiki kweli yani. Kuna watu wanasifia huku kwamba kuna watu wanasifia huku na kumponda Zai, then wakienda kwa Zai wanamsifia. Anasema muogopeni Mungu jamani. Huyu akaja akasema watajijua wenyewe, achana nao, ila hata wao wanajua twiga riri ni yupi. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaitwa ndumila kuwili hao. Yakaja akasema kwamba hao ndo binadamu. Huyu akaja akasema kwamba twiga ni Zailisa kijana. Anasema kwamba ile nyingine twiga mzee, hii nyingine mbilikimu. Do.
Mwingine pia akaja akasema kwamba tena waombe na chai kabisa, kwa sababu kwamba umependeza, nijibu na mimi ni vimbe. RUBYNA akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wakumuita Rei ake tamba mama tamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nishaanza kunyosha mikono juu yako baby. RUBYNA akaja akasema kwamba mbona mwezi haujaisha huu? Yakaja akasema nguo nzuri sana mam. Naomba challenge moja ya mapozi baby. Yakaja akasema twiga wetu ni wewe peke yake. Yakaja akasema sasa huyu ndo twiga, sio yule ngongoti. Kwa sababu kwamba yule midevu, kwamba yule videvu vimepinda aku mwenzangu, mimi nampenda RUBYNA. Yakaja akasema hatumtaki bwana Ruby, awe na subira tu. Atampata mume mwenye heri zaidi ya yeye. Yakaja akasema pia kwamba cheka tu mai wangu. Kasa kwamba huyu sasa ndo twiga, sio yule kikuu. Kasa kwamba cute, hata yule ni twiga tena ni mzuri sana kama wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzungu asiye na jambo, kwamba mzungu asiye na mambo mengi. RUBYNA hapa akaja akasema kwamba kivuruge wangu upo. Yeye akaja akasema cha upole wangu na kupenda. RUBYNA akaja akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kuanzia kesho nianze kutembea kama hivi. RUBYNA akaja akasema nini lakini nei. Yeye akaja akasema awe. Yakaja akasema bi mzuri sana. Akaja sawa sawa familia, akaja akasema sawa familia. Kwa sababu kwamba twiga wa Dubai, passport umechafua na mihuri ya visa my sweet. Kile kimeo twiga wa Chamanzi. Yakaja akasema leo watu maarufu hawakomenti, hawapo kabisa. Sijui kwa kuwa wamepata wifi mwingine. Yakaja akasema kwamba unbothered should be the caption. Yakaja akasema pia kwamba kama hakuweza kuishi na huyu kiumbe basi tuwape muda tu mashauzi yao. Yakaja akasema pia kwamba tajiri ni mmoja tu, wewe hapo tajiri.